Yes, karibuni sana watazamaji wa PJ TV. Tunaendelea na masomo yetu kwenye online TV, masomo ya biashara pamoja na uhasibu ambayo yamekuwa yanaletwa kwenu na consultant wa uhasibu, mimi mwenyewe Peter Joseph. Hakikisha unaingia kwenye mtandao wa YouTube, nenda pale ka subscribe ili kuendelea kupata masomo haya kwa ukubwa zaidi na kuhakikisha kwamba kila kinachorejea ama kinachowekwa pale unakuwa unakitazama na kukiona. Leo tunakwenda kuzungumza uhasibu wa umma kwa maana public sector accounting. Kwenye uhasibu wa umma tunakwenda kuangalia kazi za serikali za mitaa kuhakikisha kwamba zina manage pesa za umma. Tunakwenda kuangalia wajibu wa serikali za mitaa juu ya mapato ya umma. Serikali za mitaa zina wajibu upi? Zina kazi gani kuhakikisha kwamba zinakusanya na zinatumia vizuri mapato ya umma ambayo yanakuwa yanazalishwa na serikali. Kwa maana our topic of today is about the role of local government authorities, sometimes we call it LGS in Tanzania, in managing public funds. Hii ndio mada ambayo tunakwenda kuitazama, wajibu wa serikali za mitaa kuhakikisha kwamba zinatunza ama zinatumia vizuri pesa za serikali. Local government authority responsibility to managing public funds. Kwa wasiojua, serikali za mitaa ni zile serikali zinazoongozwa na manispaa, serikali zinazoongozwa na halmashauri. Hizi ndizo serikali za mitaa ambazo zinakuja mpaka kwenye ngazi ya kata, ngazi ya mtaa na zinakwenda mpaka ngazi ya vijiji na vitongoji. Hizi ndio serikali za mitaa kwa maana ya local government authority driven by city, municipal, sometimes wards, village and other party related to local government authorities. Sasa leo tunakwenda kuangalia kazi za serikali za mitaa. By that way, serikali za mitaa zipo kwa mujibu wa sheria, zipo kwa mujibu wa sheria ambayo imetungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwezesha mamlaka za serikali za mitaa kuwepo na kufanya majukumu yake pasipo kuingiliwa na serikali kuu, kwa maana central government. Sasa kazi ya kwanza ya serikali za mitaa, hasa kwa wanafunzi wanaosoma CPA